Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 4 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema wanajamii wavamia kugawana mali za mkandarasi aliyekimbia madeni ashalipwa 90%. Wanajamii wavamia na kugawana mali za mkandarasi aliyekimbia madeni alishalipwa 90%. Lakini volkano yafumuka, wenyeji wageuza tope la kuchezea, RC ahadharisha. Volkano yafumuka, wenyeji wageuza tope la kuchezea, RC atahadharisha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini mikopo ya 10% vikundi vyashtakiwa kutorejesha mikopo kutoka halmashauri. Mikopo ya 10% vikundi vyashtakiwa kutorejesha mikopo kutoka halmashauri. Hiyo ni habari ukurasa wa 9 kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti la Nipashe, jaji mkuu anika uchafu. Hiyo ni habari kubwa, nasema jaji mkuu anika uchafu. Mawakili ataja kuna mambo ya aibu aliyofanywa na baadhi yao. Ataja kuna mambo ya aibu yaliyofanywa na baadhi yao. Hiyo ni habari kurasa wa pili. Huyo ni jaji mkuu anika uchafu wa mawakili. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini vigingi viwili vya mrithi wa Kidata TRA. Vigingi viwili vya mrithi wa Kidata TRA. Nyusi Afrika tujitegemee, wakubwa hawatufai tena. Huyo ni Nyusi asema Afrika tujitegemee, wakubwa hawatufai tena. Rais Samia asema hoja ya wafanyabiashara za ziko jikoni. Hoja asema Rais Samia asema hoja za wafanyabiashara ziko jikoni. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Mwananchi, kuna nini kwenye habari kurasa za mbele? Linaandika Masauni aibuka na madai ya utekaji, Lema ataka kauli ya Samia. Masauni aibuka madai ya utekaji, Lema ataka kauli ya Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini ukurasa wa pili, mvutano wa kisheria, tuhuma za kuchoma picha ya Rais Samia. Mvutano wa kisheria, tuhuma za kuchoma picha ya Rais Samia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Rais Nyusi awaga wa Tanzania. Rais Nyusi awaga wa Tanzania, chimbuko la viongozi wabovu. Ndani ya gazeti lako la Mwananchi linakuletea chimbuko la viongozi wabovu, vita kodi kitanzini TRA, vita ya kodi kitanzi TRA. Mchezo mchafu waibuka kwa wafanyabiashara, watumishi, sheria ya ubabe katika kudai unavyowatesa vigogo, mtihani wa subiri mwenda wadau wakimpa suluhisho. Hiyo ni vita vya kodi kitanzi TRA. Lakini afisa TRA alivyonasa mtegoni. Afisa TRA aliyokamatwa na meno ya tembo alivyonasa mtegoni. Ndani ya gazeti lako la Mwananchi linakuletea habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo, naanza habari inasema Umi apongeza hospitali ya Charitable Eye Center. Lakini ujenzi wa nyumba za wananchi waliokumbwa na mafuriko Hanang wafikia hatua nzuri. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Habari kubwa ni Samia ataja siri ya mvuto wa maonesho ya Sabasaba. Rais Samia ataja siri ya mvuto wa maonyesho Sabasaba, asema uchangiwa na serikali kunasimamia misingi imara thabiti kwenye kujenga uchumi jumuishi na shindani kwenye nyanja mbalimbali. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini mgomo wa wafanyabiashara watajwa kuwangoa vigogo. Mgomo wa wafanyabiashara watajwa kuwangoa vigogo. Samia asisitiza ushirikiano wa serikali na taasisi za dini. Samia shinikiza ushirikiano wa serikali na taasisi za dini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pate nakala yako kwa habari kwa kima. Lakini mwaliko Samia ziara ya Rais Nyusi, matokeo ya alama iliyofutika milele. Hilo ni gazeti la Majira. Na tunaachana sasa na gazeti la Majira, tuangazie kwenye gazeti la Habari Leo lenye linaanza na habari ukurasa wa 7, abiria 40,000 wasafiri kwa SGR siku 20. Abiria 40,000 wasafiri Kwa SGR siku 20. Lakini kaimu meneja TRA mbaroni meno ya tembo. Kaimu meneja TRA mbaroni meno ya tembo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Bosi ZRA ateuliwa kuongoza TRA. Bosi ZRA ateuliwa kuongoza TRA. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti lako la Habari Leo, Msumbiji yataja maeneo kukuza biashara. Msumbiji yataja maeneo kukuza biashara. Hiyo pia ni gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele kabisa. Serikali yatoa tamko matukio ya utekaji. Hiyo ni habari kurasa wa 7. Uwekezaji kiwanda Idofi walipa mapato MCD juu ya asilimia 42. Lakini Majaliwa afikisha salam za Samia kwa RC Teki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari linaanza na habari inayosema Dr. Biteko azitaka taasisi za dini kushirikiana na serikali kusimamia maadili. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Dr. Mpango azizindua mpango kazi utekelezaji wa shughuli za ofisi na makamu wa rais. Na habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari ni Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji afungua maonesho Sabasaba. Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji afungua maonyesho Sabasaba. Lakini Aweso watendaji DAWASA tusizoee shida za wananchi. Aweso sema watendaji DAWASA tusizoee shida za wananchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Profesa Mbarawa aridhishwa na maendeleo ya treni ya SGR, maandalizi Moro Dodoma yaiva. Lakini Rais Samia aingilia kati kilio cha wafanyabiashara. Rais Samia aingilia kati kilio cha wafanyabiashara. Na NMB yaeleza uwezo wake kukopesha hadi bilioni 515 kwa mkupuo. Hao ni NMB yaeleza uwezo wake wa kukopesha hadi bilioni 5.5 kwa mkupuo. Lakini MCD yaja na mageuzi makubwa nchini. MCD yaja na mageuzi makubwa nchini. Rais Samia aingilia kati kilio cha wafanyabiashara. Rais Samia aingilia kati kilio cha wafanyabiashara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini kwenye gazeti la Machinga tuachane na kurasa mbele, tuangazie sasa kwenye michezo. Tunaanza na gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linaandika msilete timu. Gazeti la Mwanaspoti linaandika msilete timu. Lugalo Open yateka wapigaji fimbo 150 da. Lakini hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la michezo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Nipashe kwenye michezo linaandika Chama thank you Simba, kiungo huyo Mzambia afunguka, hakuna atakayebadilisha historia. Lakini Diara Mustafa wabakia Tanzania. Diara Mustafa wabakia Tanzania. Lakini kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye michezo linaandika Diara ajitia kitanzi Yanga mpaka 2027. Diara ajitia kitanzi Yanga mpaka 2027. Uchebe apiga mkwara timu ligi kuu. Lakini Lipangalala ya ichapa Lumemo Asenga clip. Lipangalala ya ichapa Lumemo Asenga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, apate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo linaandika Man United yazungumza Madi. Man United yazungumza na Delight. Kumradhi, huyu ni Delight. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini huko Chelsea kumjumuisha Msegal Jackson. Chelsea kumjumlisha Msegal Jackson. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari Simba tena wamtambulisha Jean Aho. Simba tena wamtambulisha Jean Aho. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini gazeti lako la Habari Leo lenye kwenye michezo linaandika habari kubwa inayosema kiungo wa Ivory Coast atua Simba. Kiungo wa Ivory Coast atua Simba kumngoa Fei Toto Azam bilioni 13. Kumngoa Fei Toto Azam bilioni 13. Lakini Diara anogewa na Yanga.
Diarra anaokewa na Yanga. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira kwenye michezo laandika Djigui Diarra bado yupo sana Yanga, Clatous Chama awapa thank you Simba. Lakini Brazil kuidhimisha King Pele Day Novemba 19. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Na gazeti la Majira ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.